Au ni mwanadamu ambaye kwamba mambo yake hayatizama tofauti, si kama binadamu wengine. Na ndio maana ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akieleza shida za mumin, hakuzieleza kama shida, bali alizieleza kama ni kheri kwa mumin. Kwa hivyo mumin akipatikaniwa na maradhi ni kheri, akipatikaniwa na njaa ni kheri, akipatikaniwa na misukosuko katika maisha yake, mali yake, watu wake ni kheri. Kwa hivyo Muislamu au mumin mambo yake au mtizamo wake ni tofauti na watu wengine. Kwa hivyo katika kutafuta kuokoka, mumin huwa namna gani? Muislamu anaposema nataka kuokoka, maana yake ni nini? Ni kuokoka na adhabu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Kwa sababu dunia tunayo, hatuna budi nayo, na akhera ndio sehemu twaelekea, hatuna budi nayo wala shaka nayo, tutaifikia. Kwa hivyo Muislamu mtizamo wake wa kuokoka siku zote au mara zote au mara nyingi akienda mbio ni vipi nitaokoka na hasira za Allah duniani na kesho akhera. Yani Muislamu lolote analolifanya hujiuliza hili swali, hili ninalolifanya hili Allah yuko radhi nalo au atanikasirikia? Kwanza hapa duniani kabla hajakufa, kisha ajiuliza tena, nikifa ni malipo gani nitapata kwa hili ambalo kwamba nalifanya? Basi ikiwa ni jema pale pale Muislamu ulifanya, na kama ni baya, kwa sababu ndani yake kuna hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, hujiepusha nalo. Ndio utaona kaum, watu waliotangulia walipokosa kutafuta kuokoka, walipokosa kujua namna ya kuokoka na hasira za Allah, ndio wakaadhibiwa fi dunya wa fil akhirah. Yani duniani Allah akaangamiza, akateremshia adhabu, na kesho siku ya kiyama Allah wangoja na adhabu. Sasa masahaba walipolijua hili kwamba hapa duniani mtu akifanya mchezo au akienda namna anavyotaka yeye, basi atapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, atapata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walipolifahamu hili, walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uqba bin Amir radhiyallahu anhu ni miongoni mwa sahaba au ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliokuwa na pupa ya kutafuta jambo ambalo kwamba litawaokoa na hasira za Allah fi dunya wal akhirah. Uqba bin Amir akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia, aliposoma na kutambua kwamba mtu anapoenda kwa namna asiyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala atapata adhabu fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Na akajua hakuna kitu kibaya kama mwanadamu kupata adhabu ya Allah duniani na kesho akhira, kwa sababu ya adhabu ya Allah hatuiwezi, ya duniani na kesho akhira. Uqba akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal Uqba tusimulia, qultu ya Rasulullah man najatu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nikitaka kuokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nikitaka kuokoka na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, si akhira peke yake, bali fi dunia pia, nifanye nini ya Rasulullah? Niambie, nioneshe, nielekeze yale ambayo nikiyafanya nitaepuka na adhabu na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mambo matatu mafupi lakini mapana sana. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, amsika alaika lisanak. La kwanza, ukitaka kuokoka na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kuokoka na wanadamu, ukitaka kuokoka na balaa, ukitaka kuokoka na midomo ya watu, amsika alaika lisanak, kwanza zuia ulimi wako au mdomo wako. Usipende kuufungua ufungua sana, usipende kuzungumza zungumza sana. Nakuja eleza maana yake. La pili, Mtume akamwambia waliyasaka baituk au baitak, jilazimishe na nyumba yako, usipende kutoka toka na kuzunguka zunguka. La ngapi hilo? La pili, ambalo litamfanya mwanadamu Muislamu aokoke na hasira za Allah, aokoke na balaa za watu. Wabki ala khati'atika, nalilia madhambi yako, juta juu ya madhambi uliyoyafanya. Mangapi Mtume amwambia? Matatu. Very simple, wenyewe wasema amsika alaika lisanak, zuia ulimi wako. Hivi viungo hivi mwanadamu alivyonavyo karibu 300, na kila asubuhi umwambia ulimi viungo vyote, ewe ulimi wewe, ewe ulimi wewe, tulia, kwani ukitulia na sisi tutatulia, ukiharibu na sisi tutaharibika. Watu wanapotukanana wakapigana, viungo vaumia kwa sababu gani? Mdomo, ulimi umesema. Balaa zote duniani hivi sasa zaendelea ni nini? Ulimi. Vita, watoto wauliwa, kina mama wauliwa, watu wapigwa mabomu ndani ya misikiti, barabarani, sababu nini? Ulimi. Rais huyu alisimama akazungumza, rais huyu akasimama akazungumza, wanaumia kina nani? Wananchi. Amsika alaika lisanak, zuia ulimi wako, chunga ulimi wako. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Mi'raj, alienda kuona ng'ombe atoka kwenye tundu dogo na kurudi hawezi. Thaur, ng'ombe mkubwa atoka kwenye tundu dogo, lakini kurejea hawezi. Maajabu. Mtume akamuuliza Jibrili, mfano gani? Jibrili akamwambia, hawa ni mfano katika umati zako, mtu atazungumza jambo ataliona ndogo, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mtu atatamka neno tu dogo, ataliona jambo dogo, lakini kumbe ni kubwa, malaika shaliandika. Kwenda utaniambia nini? Jambo dogo, lakini malaika shaandika umetukana. Lau wafa una dhambi la kutukana. Na nakumbuka katika YouTube ukiangalia kuna kisa kimoja cha kijana mmoja asikitisha sana. Huyu kijana alikuwa ni director wa CNN au BBC, lakini alifutwa kazi kwa kosa alilofanya miaka 10 iliyopita. Kabla hajaajiriwa kwa miaka 10, alivyokuwa secondary akisoma, sawa, ndilo jambo alilofanya akafutwa kazi. Alizungumza tu, sawa. Alizungumza nini? Aliingia kwenye mtandao akasema masala Palestina, kwamba wadhulumiwa, waonewa, ni wanyonge. Sasa yule kijana hata alisahau hayo mambo, yani 10 years back akasoma, akamaliza secondary, akaenda university, akamaliza, akaajiriwa kazi katika CNN ama BBC, tena akapata cheo kwa sababu alikuwa ni msomi, lakini ile jina lake likaonekana. Jamaa akasema ili jina hili kuna siku liliwahi kuonekana katika mitandao. Mabwana akiingia wale wenyewe wenye CNN na BBC wakiingia wakamwona ni kijana akizungumza, wakati huo ana miaka 15 16, hivi sasa alikuwa na miaka 30 na Basi baada ya kipindi akaitwa akamwambia, kwanza leo una kazi. Kwa nini? Akamwambia ulizungumza maneno haya wewe miaka 10 iliyopita. Mimi nilikuwa sijui, ilikuwa katika ile peer pressure nini. Akamwambia sawa, lakini hakuna kazi. Akakosa kazi ya mamilioni kwa sababu ya ulimi tu, kusema. Sasa ulimi, chunga ulimi wako. Ukiangalia watu wote walioangamizwa ni kupitia ulimi wao, wakijibizana mitume yao, wakimpinga Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, Allah akateremsha adhabu. Kwa hivyo amsika alaika lisanak, maana yake ihbis lisanaka wa kufahu, ufunge ulimi wako na uzuie na kupenda kuongea ongea mambo ambayo kwamba hayana faida ya kuhusu. Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini kweli Mungu na anaamini kweli siku ya mwisho, basi falyaqul khairan, aseme khairi. Asipoweza falyasmut, anyamaze. As-samtu khairu lahu, kunyamaza ni khairi kwake yeye. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Allah thubutisha hilo, asema hapana khairi katika mazungumzo yao, illa khairi ni kwa yule ambaye kwamba man amara bisadaqatin, atakayeamrisha watu kutoa sadaka, au ma'rufin, au akaamrisha mema, au islahin baina nas, au akatumia ulimi wake na mdomo wake kusuluhisha baina ya watu. Kwa hivyo katika tabia ya Muislamu hapendi sana kuongea ongea, na ni jambo ambalo kwamba tulipuuza sana, ndio maana ikaleta maradhi mingi katika jamii. Leo waweza sema jambo ukaona jambo dogo, kumbe limemuudhi mwenzako miaka 10 akawa nalo kwenye moyo wake, na walizungumza kama jokes tu, kama utani, lakini kumbe likaingia katika moyo wa mwenzako likamgusa moyo, akabaki na chuki na hasira ndani ya moyo wake miaka na mikaka, kwa sababu ya neno moja tu ulilotoa katika ulimi wako bila kufikiria. Majumba mangapi yanaharibika kwa sababu ya mdomo? Marafiki wangapi watenda kwa sababu ya mdomo? Wangapi wanagombana kwa sababu ya mdomo? Amsika alaika lisanak. Mtume asema kuokoka kwa kanza, mtu akitaka kuokoka na watu na balaa za watu, mtu akitaka kuokoka na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, amsika alaika lisanak, zuia ulimi wako. Wahfadhhu, na uhifadhi ulimi wako, an aqwali shari, kutokana na maneno ya shari, maneno mabaya, maneno ya kuudhi, maneno machafu. Watalaffudhu, na kutamka, bialfadhi sui wanutqi biha, na kutamka maneno mabaya. Jiepushe Muislamu, jaribu sana. Ndio imekuja katika baadhi ya riwayat kwamba Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu aliposikia maneno kama haya alikuwa akitembea na kijiwe kwenye mdomo wake. Kinaya maana yake ilikuwa hapendi kuzungumza zungumza. Sasa hatari kubwa tulionao sisi ni kuzungumza bila ya kufikiria, na wenyewe wanasema neno likitoka liregei nyuma, likitoka limetoka, utaomba msamaha baadaye, lakini lishamuudhi mwenzako, lishamgusa mwenzako ndani ya moyo, ushalitoa wewe. Ingelikuwa ufanye subra, ujizuie tu. Kwa hivyo amsika alaika lisanak, Muislamu atakana sana achunge ulimi wake na mdomo wake, asitamke isipokuwa la kheri, asiseme isipokuwa la kheri. La pili, Mtume akamwambia usahaba, waliyasaka baituk, ai ilzam baitak, jilazimishe na nyumba yako. Washtaghil bi ta'ati rabbika jalla wa ala, najishughulishe ndani ya nyumba yako na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi baitika, katika nyumba yako. Wa khasatan, na tuambiwa sana sana, inda wuqu'i albalaya, wakati wa kutokea balaa, walfitani, na fitna. Balaa zikizidi, fitna zikizidi, Muislamu hafai kutoka toka. Tamwona mtu hana shughuli ya kufanya, atoka tu azurura. Mangapi machafu ayaona ajibebesha, fikra ngapi chafu ajiingiza kwa sababu ya kutembea tembea kwako bila shughuli. Mtume akamwambia usahaba, wakati huo wa masahaba, Mtume anambia ilzam baitak, jilazimishe na nyumba yako, usipende kutoka toka. Wakati huo wa masahaba, wakati ambao ulikuwa mtulivu, hakuna fitna, hakuna balaa. Leo ni zaidi sana. Wala kukaa nyumbani si ujinga. Leo penda kukaa nyumbani bana kwa mwanamke. Uone toka toka pata faida gani zaidi ya kujipatia madhambi? Maana ukitoka lazima utangarisha macho. Taangalia huyu, taangalia yule, utaona kile, utaangalia kile, utamsema huyu, utasema haya. Kule kwa nyumbani kwako ni kheri, ni bora. Na ndio maana katika mambo wa maadui ya Uislamu walipojua maneno haya Mtume kwamba kuokoka kwa Muislamu ni kwa nyumbani kwake, wakafanya bidii wakatuingizia ufisadi mpaka ndani ya majumba. Waliposoma ya maneno wakaona Mtume wa Uislamu ashawapa silaha kubwa sana, kwamba sisi wakati tufanya yetu mabaya, tuambiana wale kutembea uchi ndio freedom, kutembea uchi ndio haki yake, kutembea anavyotaka ndio uhuru. Mtume wako hapa silaha kubakia kwao majumbani. Kwa hivyo wakibakia majumbani hawataona haya machafu, imani zao zitakuwa juu. Sasa lipi la kufanya? Tuwapelekee ufisadi mpaka na majumba, ma TV. Nini? TV. Na tena walikuja na tactics kubwa sana. Walitujenga akili kwamba mwenye TV ndio tajiri. Zamani kwa kweli ukiwa na TV waheshimika. Kweli maurongo? VTV vya zamani vile KTV kama hichi kibao na redio juu yake. Yaani mkitaka kuangalia kipindi mpaka ule mbele asongee songee, yani mkae mbali keke kule pale juu. Tafute stuli keke juu. Tena ilikuwa ni black and white. Wakati huo tukajengwa fikra kwamba nyumba yenye TV ndio nyumba yenye maendeleo. Salala Muhammad, tukaanza kushindana sasa. Ikawa mnapata mshahara kwanza ni nini? Radio, TV. Hatujui kwamba ni fitna tunazibeba tunazipeleka wapi? Majumbani. Haya mambo yalipangwa karne moja iliyopita, miaka 100. 1870 ndio mambo yalipangwa. Hata haya mnayoyaona sasa, haya tunafanya maandamano kwa sababu yake. Haya ni mambo sahihi ya implementiwa tu, lakini yalitengenezwa kitambo. Sasa ni implementation tu. Ni moja sasa kuna kesi gani kotini? Kotini sasa kuna kesi endelea kwamba haya tunayoyapinga tunafanya nao maandamano, sitaki kuwataja, maana kila kitu tukiyataja tuwapatia nguvu. Na afadhali tunyamaze, walisojua wasijue. Sawa? Kesi iliyoko mahakamani sasa hii ni haya mambo yapelekwe shule sasa, yafundishwe shule. Si tukaingiza ma TV ndani ya majumba, ma TV tukaingiza tukaingiza tukaingiza. Walipojua sasa hakuna binadamu anaishi bila TV, wakaleta fisadi kwenye ma TV. Vipindi vote vya kwenye TV, siri zote, movie zote, ajenda zake ni tatu. Wewe angalia, angalia movie yoyote, angalia ama kipindi chochote, Citizen, KTN, Nation TV, K24, zote zitaja wewe.
Ajenda zake ni tatu. Ajenda ya kwanza, mwanamke yuko sawa na mwanamume, angalia vipindi vyote. Ajenda ya pili ni hiyo mume na mume, na ajenda ya tatu mke na mke. Hakuna movie yoyote isipokuwa ndani wako hao. Movie yoyote niambie gani movie ya kileo hakuna watu? Kipindi gani leo utaniambia hakuna watu? Kipindi gani utaniambia kina adabu leo? Vipindi vyote ajenda zake ni zitatu, na movie zote na siri zote. Balaa zaidi, balaa zaidi, kuna vijana wengi wa Kiislamu wameritadi bila kujua. Hana asema na nina uhakika nayo. Hapa msikitini kuna watu wasikiza mawaidha lakini sio Waislamu mpaka mje shahada tena. Mwatakujua kwa nini? Wangapi watakujua kwa nini? Basi hamtaki kujua, ni wachache ndio wanasema watakujua. Basi wacha tuache. Wangapi watakujua kwa nini? Haya. Siku hizi kuna series, mimi niliangalia moja. Kuna bwana mmoja Ustadh Mahmudu, hiyo series sihitaji jina. Maana ukiangalia ukaamini ushakufuru. Na na imani vijana wengi washaangalia movie. Kuna bwana mmoja ni Mungu. Yeye ameumba binadamu wanyama. Ana mtambo wa roho, wa damu, wa pumzi. Hiyo movie inapoanza ni kwamba huyu bwana, kuna mwanamke mmoja akifa, yeye katika kuumba kwake mtu akifa hafai kukumbuka aliyopita. Mwaijua hiyo movie hiyo, series hiyo, mwaijua nini? Sasa kitu kinachomsumbua ni kuna mwanamke yuafa na akimfufua yakumbuka mambo yaliyopita, ikawa mkera sana. Mbona binadamu uko tofauti? Na akienda kwenye mji asema stop, binadamu, wanyama, vitu vyote vasimama. Akisema continue, vaendelea. Sasa hebu niambie, Muislamu angalie movie kisha aamini kwamba huyu bwana anao uwezo huu kweli? Huyo Muislamu tena? Nauliza Muislamu, Muislamu tena? Tuyawache. Movie zote siku hizi au siri zote zinazoonyeshwa zaonesha vituko vya kiyama ili ujengeke kwamba mambo ya kawaida. Hakuna movie kwamba ardhi yapasuka, hakuna. Sio kimbia kwenye ndege sio pate ile ardhi, sio. Hakuna movie ambayo kulikuwa na earthquake, jamaa wakaipangilia wakaona yaja wakaizuia ile earthquake. Hakuna movie iko si mwaijua? Sasa haya mambo ukaamini kwamba cheki ya jamaa bana wamezuia earthquake bana. Ujue earthquake ni kitu natural cha Mungu akizuiliki. Sawa? Kwa hivyo ukaamini kwamba mwanadamu aweza kuzuia kitu natural, wewe ushakufuru. Na ndio movie za kileo hizi, na ndio tunazipenda sana. Si wanaelewa? Lakini ndio maana akasema kuna vijana wa Kiislamu waswali, kuna vijana wa Kiislamu tuko hapa ndani lakini sio Waislamu, hawapige tena shahada. Kwa sababu ukiamini tu. Wacha hizo ni mbali. Muone hizi movie za kibongo za Tanzania na Nigeria hizi. Sana hakuna movie isipokuwa ndani yake kuna uchawi. Sio? Ukaamini ule uchawi wewe. Katika farta billah ushakufuru. Sasa walivyojua kwamba sote tushaingiza ma TV ndani ya majumba, mwenye 42 inch, mwenye 100 inch, mwenye kuna TV sheko ukiingia sitting room nzima ni TV. Kuna mpaka siku hizi za curved siku hizi zimbeteka hivi. Sawa. Tukakosa na kucontrol zile TV. Wakasema sasa tushawapata hawa, wasipotoka nje kujuzuia balaa kwa maneno ya mtume yao, sisi tumewawekea ndani ya nyumba zao. Hivi sasa kukaa ndani ya nyumba mbalaa kuliko kutoka nje, na kutoka nje mbalaa zaidi kuliko kubaki ndani ya nyumba. Utaenda msikitini? Hatukutaki msikitini. Ustadh Mahmud baada ya Ramadhani weka darasa baada ya alasiri. Kutaka mtu hapo? Nauliza swali, kutaka mtu? Huu msikiti kwa tumeujaza, geuka nyuma angalie. Kuna mapengo mangapi? Kuna mwingine anatoka na dharura, sawa. Kuna mwingine anatoka tu basi. Jamani, hamujaona watu mtu amfiliwa na ndugu yake, dada yake, babake, mamake, aleta jeneza ambayo kaka nje. Hamjaona nyinyi?
Kama msikiti hatutaki tena. Msikiti hatutaki tena. Na ndio mahali pazuri pa kukimbilia. Mahali pazuri pa. Sasa mabwana aliposoma maneno ya Mtume akaelewa, wakasema wacha hii fitina watakaoikimbia nje wakajuziana na nyumba, wacha tuwapeleke kule kule. Leo angalia kipindi chochote kuna mwanamke amevaa jilbabu na gloves. Nauliza nini? Wacha kipindi hawatangazaji habari hawa saa moja wa Citizen KTN huwa wamvaa mitandio na jilbabu na gloves. Ha? Kisha akawa angalia, angalia habari. Angalia habari gani unapata madhambi tu angalia mwanamke uchi. Na leo nani anaweza kubali kuondosha TV nyumbani kwake? Nani? Hawa watu hatufai kuwasifu, lakini wana mpangilio sana. Na mpangilio fatwa inao sisi Waislamu, lakini sisi tumelala. Sisi ni hamasa tu ndio tunazo. Mimi nauliza swali hivi sasa, serikali iseme kuanzia leo hakuna kuadhiniwa kwa sauti Kenya nzima, kichakato atakachofanya maandamano, sio? Si ndio? Na fujo, sio? Mimi naona sawa kusiadhiniwa na speaker, sawa. Ustadhi pia kwa sababu tumekuwa wavivu, tumekuwa maspika. Mtu haji msikitini mpaka sikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, shada la ilaha illallah, hayya ala salah, kwa kimiwa ndio mbio. Sawa? Kwa hivyo kiadhiniwa ndani hapa kila mmoja atajua kuweka time. Lakini tutafikiria hivyo sisi, hatufikiri hivyo. Hawa watu wakapanga mambo yao, wakaanza kuyafanyia kazi moja baada ya moja. Na ni muhadhara mpana sana huu, mpana sana. Wafaa kuzungumzwa kwa nukta tatu. Sisi Waislamu tulikuwa wapi, tuko wapi, twafaa kuwa wapi? Khalas. Tulikuwa wapi, tuko wapi, twafaa kuwa wapi? Sisi leo tuambie hamasa, kutukanana, kutoana katika Uislamu, kukufurishana, tuambie hivyo, twajua sote. Lakini yani sisi kukaa na mpangilio wa Uislamu utaendaje huu? Hakuna. Hakuna. Leo machafu yapangwa namna kuanzishwa shule. Sisi bado tukazana na shule tu. Hatuwezi kukaa sisi pamoja tukasema bana, kuanzia leo sisi kama Waislamu wa Kenya twasema shule zote Kenya zitasoma asubuhi mpaka saa 6:30. Sisi Waislamu twasema. Twaweza hivyo? Hatuwezi. Atakayesema ataangaliwa na Ustadh Mahmud, ule maslahi tu ule naye. Si mamua fulani ule, Sisi ni hivyo tu. Waliyasaka baituk. Mtume akamwambia sahaba, jilazimishe na nyumba yako. Mtume ambaye sahaba maneno haya akijua majumba ndio sehemu itakayomuokoa mtu. Hawa mabwana walipojua kwamba mtume wetu atuambia majumba ndio sehemu ya kuokoka, wakasema hawezi kuokoka, tutawapeleka hiyo hiyo fitina ndani ya majumba yao. Leo fitna tunatembea nazo mikononi, kwenye mikono, simu. Simu. Wewe jiulize wewe, simu yako na Qur'ani ya Mungu ipi uiangalia sana? Ha? Leo simu yako ikaharibika tu asubuhi, ukaiacha kwa fundi mpaka jioni, una raha wewe? Una raha? Leo masiku mangapi yatupita bila kusoma Qur'an na tuntulia nafsi zetu? Utamwona mtu shekhe, una nini shekhe? Da, simu yangu bwana imeanguka, imeharibika skrini bwana, kwa fundi bwana. Mambo mingi yanipita bwana saizi, da. Huyo ujue ana mwaka mzima hajashika Qur'ani, lakini hata nafsi yake yani pengine hata fajira kuswali hata hana wasiwasi. Lakini simu tena bahati mbaya tu nyumbani ameshika pa ikaanguka hivi sasa hatuwezi kuishi bila simu sisi. Hatuwezi kuishi bila simu. Hebu mtu mmoja aniambie azime simu yake off wiki moja tu. Tampa zawadi. Aeke off wiki moja tu.
Una mwezi.
Una mwezi. Na iko sawa kabisa. Ni simu aina gani?
Simu aina gani? Kabambe. Adaiwa pengine fuliza. Pole bwana. Pengine adaiwa fuliza. Ni zile simu ataka kwa chooni mwenyewe jamaa yaileta hapo, sasa simu bwana. Sio, kuna simu zikiokotwa chooni waletewa imamu, lakini kuna simu zikiokotwa kule zatolewa betri na laini za zimu haswa. Kipiga samahani, mteja na mara unapiga yani sasa. Sasa tegemea simu gani uliozima mwezi au wiki. Kuna watu shekhe washikwa na homa asipokuwa na simu, lakini Qur'ani mwezi mzima imempita hajasoma hata siku moja, moyo wake baridi. Ya ustadhi leo watu chapa tu. Pia mimi niko humo. Niko humo humo. Sote tuko kwenye moto huo. Kwa hivyo akatuletea TV na masimu. Hivi sasa katika mambo ambayo ni lazima katika mfumo wa CBC ni kila mtoto awe na nini? Kila mtoto awe na nini? Ya nini simu? Online, sio? Yaletwa pole pole. Sasa walivyojua kwamba hawa Waislamu mtume wao ashawapa njia kuepuka na fitna, maanake ukikaa kwako nyumbani utamwona mke wako na watoto wako tu. Sawa? Wewe sasa uko msikitini hapa thawabu ngapi unazipata? Ukitoka pale shekhe wabeba madhambi magunia. Hii dunia sasa ukitembea madhambi, ukikaa madhambi, ukilala madhambi, ukiamka madhambi, yani hata hujui uende wapi. Ukipanda vitukutuku nyimbo. Boda boda siku hizi nazo zina nyimbo. Ukipanda matatu ndo kabisa, ma TV kila mahali. Wewe wajizuia nshekhe, waangalia huku, ukiangalia huku, ukiangalia chini mpaka mwisho wachoka, ungarisha macho naye. Na nyuma kuna maamuma. Sasa maamuma naye akusani tu, ustadhi ataangalia ama angalie. Ndio ustadhi aumia kweli huyu. Angalia ama angalie. Sasa jiburukusha enda hivyo, kenda hivyo, kenda hivyo. Sasa siku hizi mpaka kwenye vitu wameweka. Mpaka kwenye hebu wewe toa matatu lako banda banda hapo uliweke hapo kama watu watapanda. Hapandi. Sio? Fitna zaletwa tu, zaletwa tu, zaletwa tu. Sasa ni sisi Waislamu kupambana na hizi fitna ni kushikana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naona wakati umesonga sana na kuna nukta moja muhimu inshallah tutaangalia siku ambayo kwamba tutakuja imaliza, lakini Waislamu Allah Allah, haya maneno Mtume aliyosema mtu afanyie kazi. Zuia ulimi wako, usipende kuongea ongea mambo ambayo kwamba hayana faida. Kwanza sisi vijana tukiwa maskani wa kuna story zingine hata hujui faida yake nini, mwazungumza tu story hii hii hii. Tungua kama wale wavutaji bangi watatu. Kuna bwana watatu alipiga bangi mchana. Unajua bangi yenyewe ni haramu mbaya, lakini ya mbaya zaidi uvute mchana Mombasa, sio mnaelewa? Lakini alafu uvute wewe mwenyewe una njaa. Yenyewe bangi ni mbaya, kwanza ni haramu, ina stimu, kisha una njaa, kisha ivuta mchana wapi? Mombasa. Naona watu wengi waliepuka akili kwa mambo hayo. Sasa kuna mwalimu mmoja kwa kutuambia skuli, high school, atamani vijana Mombasa mwandazimu kwa sababu moja, wavuta bangi kisha la muogo wa dala. Yaani wavuta bangi nyingi kisha muogo wa dala, si lazima watafichuka akili tu. Sasa kuna wavutaji bangi watatu walivuta bangi kweli, wakavua mashati. Sasa mmoja wao akaanza bana, wajua stimu zingine zapeleka watu mbali sana. Mmoja akaanza bana, jamaa mwajua tuweza sukuma hii nyumba hii. Twaweza, twaweza. Hebu tusukumeni. Jamaa akaishika nyumba ikawa sukuma. Sasa kuna bwana mmoja akapita rafiki yao akawaona watu hawa bangi mapeleka, akachukua zile shati akazipeleka kando. Sasa wakashindana kusukuma nyumba, mmoja akiangalia nyuma aona zile shati zimeenda, wameziacha distance. Amezaka angalia bwana, si mimi napata isukuma nyumba hii. Bwana, amezake simuona hii nyumba.
Kumbe yule mwenzao zile shati zilikuwa hapa akazipeleka pale. Sasa ona hii shati zilikuwa pale zile, ina maana nyuma tume. Kwa hivyo vijana mkikaa maskani basi jaribuni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani, visa vya mitume. Sitoke pale na magunia madhambi, toka pale na magunia ya thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somo zetu, atukubalie ibada zetu, atusamee madhambi yetu, atuepushe na fitina za Mayahudi. Allah kila ambaye kwamba atakaobaya kwa Waislamu wajua namna ya kumtengeneza, na kila ambaye kwamba atakia kheri Uislamu Allah tukuomba utushikanishe naye inshallah. Mpaka hapa takomea inshallah. Kama Ustadh Mahmud kama kuna taaliki yoyote aifanye inshallah.
Shukran sana kwa kuongeza zaidi ni kwamba haya matatu ambayo yamezungumzwa, tuongeze kidogo kwamba hasa ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao.
Allahumma salli.
Watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao. Na kujilazimisha na nyumba ni kwamba nyumba zetu tuzitengeze ziwe nyumba za Kiislamu. Kwa sababu leo nyumba zetu ni nyumba mzuri zinazotengezwa kwa kila aina ya marangi na design, lakini je, zina Uislamu ndani ya nyumba kama hizi, nyumba kama zile? Kwa hiyo turudini katika Uislamu, ndio ambao kwamba watakuwa wenye kututengeza. Ndio kisa pia amekizungumza cha mambo ya bangi. Amekizungumza sana kisa cha bangi. Tukaambia kwamba bangi si nzuri, lakini tukaambia la, nikivuta bangi ndio huwa na nguvu. Yeye ni huwa naweza kulima eka nzima. Yana akivuta bangi aweza kulima eka nzima, lakini asipovuta hata robo hawezi, wala hatua mbili hawezi kulima. Kwa hiyo ile bangi imekupeleka ukatumia nguvu zaidi ya uwezo wako. Na kile ambacho kwa mmoja siku kwanza kuvuta bangi, jamaa maskani kule, kwa sababu katika maskani ndio vishawishi vingi, ndio kuna pia pressure nyingi katika maskani. Nasema akapigishwa pafu moja, ndio yaitwa pafu amari, sio yaitwa pafu, sio? Okay. Sio kwa nakuuliza kwamba wafuta, nasema. Kwa hiyo akapiga pafu moja hii. Ikawa tupiga mchana, sasa ndo tunapiga jua kali ile saa 6 kwa nyumbani kula. Akifika pale yuala chakula na huko amwangalia babake. Yuala chakula na huko amwangalia, si kawaida yake. Mbona baba akafanya swasi, mbona huyu yuanaangalia mimi? Akamuuliza, mbona anaangalia sana na nini? Akamwambia nakufananisha kama ninakuona mahali. Kwamba ndio mwanzo kumuona mwana babake mzazi. Kwa si vitu kwamba ni vizuri, si vizuri kuweza kuvitumia nyumbani, majumbani. Qur'an tumeambiwa haizisome Qur'an. Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameigura Qur'an. Kwa hiyo tusomeni Qur'ani, ndio mwongozo wetu katika maisha yetu ya duniani na maisha ya akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi, na la tatu ambalo kwamba ametubakishia nalo Ustadh Yasir aweze kutumalizia tujue ni lipi na yapi ambayo kwamba tuyafanye yatufae katika ulimwengu na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah al-Azim al-Halim. La.